Tunaelekea mahakamani tuweze kufahamu mbivu na mbichi kuhusiana na familia ya mwathiriwa Tob Cohen ambaye anadaiwa kuuawa na mkewe. Hivi sasa mawakili wa familia ya Tob Cohen wamefika mahakamani kuwasilisha malalamishi yao rasmi ya kumtaka mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP Noordin Haji aweze kuondolewa mamlakani kutokana na madai kwamba anahujumu kesi ambayo wameiwasilisha mahakamani dhidi ya washukiwa ambao vile vile wanataka waweze kuongezeka. Tuweze kusikiza yanayosemwa sasa hivi na mawakili mahakamani.
To investigate this matter. Nowhere in Article 159 or in the Article 157 or within the DPP's Act does he have the mandate to look for foreign investigators. Why have Kenyans are asking? Millions and billions of money have been used to train our DCIs. Why are we going to foreigners? Why has he charged Sarah Wairimu? Why has he charged one Karanja? And yet he's saying the director of criminal investigation, one George Kinoti, is incompetent. Does Kinoti, does the DCI become incompetent only in a matter of Justice Ole Kantai? But in all matters, thousands and thousands of files of the Criminal Investigation Department that are proceeding in this country, why will George Kinoti, the director of criminal investigation, only be incompetent on this matter? We have also raised very serious issues on the competence and qualification of the Director of Public Prosecution. And we have attached a copy of
Naam, hayo yanaendelea hapo mahakamani. Bila shaka kwenye taarifa zetu za baadaye tutaweza kufahamishwa zaidi yaliyojiri mahakamani. Kwingine.